Kujua aliyeanza kutaja dhambi, nenda kasome Mwanzo. Sio Mungu. Sio nani? Narudia tena. Aliyeanza kutaja dhambi kwenye Mwanzo ni Mungu mtu. Ni Mungu ndiye aliyesema, mwenye dhambi, mwenye dhambi. Uko wapi? Alianza tu kusema, Adamu uko wapi? Oh, nisikia sijui nakuja, nikaamua kujificha. Kwa nini umejificha? Nimezingua. Nani amekwambia umezingua? Eti niko uchi. Nani amekwambia uko uchi? Maana yake it's not me, man. Ndio maana mtu anasema hivi, unajua bwana, sisi manabii kazi yetu ni kufunua dhambi. Hauna Mungu. Sasa Mungu mwenyewe alikuwa anashangaa, hiyo information umetoa wapi? Nani amekwambia uwe conscious that you are not clean? I didn't say that. Kwa Mungu, sasa Mungu ananawa mikono. Mungu anasema, hii ngoma mimi sijakwambia. Nani kakupa? Kwa hiyo mtu anayehubiri habari za dhambi ni shetani. Shetani ndo anayesema you are not holy. God, Mungu anasemaje? You are holy. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu akikuta anasema hivi, Mungu mimi ni mwenye dhambi. Anakuambia nani kakwambia? Mimi sijakwambia. Bwana asifiwe. I said you are my son. Ndo maana ukiangalia mifano yote ya Yesu ya mwana sijui anaita mpotevu, lakini wako wawili pale wote wamepotea. Alipotelea nyumbani na alipotea mtaani. Shilingi iliyopotea, sijui nini iliyopotea. Hakuna shilingi iliyokuwa anajitafuta. Hakuna kondoo aliyepotea aliyekuwa anajitafuta. Aliyekuwa anahangaika ni mwenye mali. Sikiliza. Ndio maana Mungu ndiye alimtoa mwanawe ili kukupata wewe. Kwa wokovu ni kupatikana na Mungu, sio kutafuta Mungu. Maana yake umegundua ya kwamba unasakwa na Mungu, akasema Mungu nimejisalimisha. Kumbe unanipenda kiasi hiki. You did that for me. Because salvation is the response of the love of God. Bwana asifiwe. Hey. Tumeelewana maana hiyo? Kwa hiyo ndio huduma ya upatanisho. Actually, unawaambia watu God is not mad at you, God is not angry. Ngoja niwaonyeshe mfano fulani. Naomba ni watu wawili hapa. Nionyeshe sample. Watu wawili, watatu. Unajua kwa nini wewe pumzika sasa? Maana utachuja na hizi kamera na tunataka uolewe kesho kutwa tule ubeche. Nani anataka kwa Yesu hapo katikati? Nani anataka kwa Mungu? Okay. Basi wewe uwe Yesu, wewe awe Mungu, wewe awe mwanadamu. Sawa? Unajua Mungu hakuwahi kumchukia mwanadamu. Si ndio? Si ndio? Lakini mwanadamu ameenda mbali na Mungu kwa sababu anaona Mungu ana shida na yeye. Sawa? Alipoenda mbele za Mungu, anajitahidi namna ya mbali na Mungu, anajitahidi namna ya kumpata nani? Mungu. Wakati Mungu anataka amchukue yeye, awe karibu na yeye wakati wote. Bwana asifiwe. Tukianza na mwanzo, tunagundua Mungu hakuwahi kuwa na shida na huyu mtu. Kwa nini sasa Yesu kaja wakati Mungu hana shida na mtu? Halo? Halo? Kwa hiyo upendo wa Mungu haukuanzia kwenye Yohana 3. Mungu ni upendo tangu mwanzo. Si ndio eh? Tunasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, sio alianza kuupenda, aliwapenda before. Si ndio eh? Kama tabia ya Mungu, kama umesema God is good all the time. Hakuwahi kubadilika kwa chuki, alikuwaga tu upendo. Si ndio? Lakini huyu alikuwa anakimbia kimbia. Si ndio? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa huyu hapa ni mahubiri ya kwamba unakimbia kimbia wakati sina shida na wewe. Kwa huyu akaja kudemonstrate kwa kukaa karibu na huyu God in the flesh. Bwana asifiwe. Mungu katika mwili akasema let me go down to follow these people.
Kuwaonyesha ya kwamba sijawahi kuwachukia. Tunaelewana mpaka hapo? Ndio maana makahaba, kwa sababu wao makahaba, unajua ni bora mtu ambaye ametengeneza kundi lake ya kwamba mimi kwa kweli nina shida. Lakini mtu ambaye anajitahidi kufanya mambo mawili matatu, anatumia kama vigezo mbele za Mungu, huwa anakuwa amepotea zaidi kuliko yule ambaye alikuwa amejipambanua. Kwa mfano, Mafarisayo wao walikuwa wanajiona ni wasafi, lakini wanajijua si wasafi kweli kweli. Bwana asifiwe. Kwa nini walikuwa wameweka jitihada, imani yao kwenye jitihada zao? Kama nikitoa fungu la 10 vizuri, kama nikifunga vizuri, basi Mungu atanikubali. Actually ni kumtukana huyu ambaye alikukubali kabla hujafanya mambo yote. Hello. David ni mwanangu kwa kumzaa, si ndio? David akisema nikianza kumsalimia Dingi ndo sasa atajua kwamba mimi, ataanza kunikubali kama mwanae, anakuwa ameshachelewa, si ndio? Amechelewa wapi? Ya kwamba mimi moyo wangu, you are my son, whether away or near, whether with me or without. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa huyu hii ni demonstration ya upendo wa Mungu kwa kuja kuonyesha kwamba mimi ninakupenda. Ndio maana anakuja anakaa pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Tunaelewana mpaka hapo? Kwa Jesus was showing that God has never hated you. Actually, he doesn't have problem with your sin. He needs you. Ukirudi hizo jitihada za kumtafuta ndio zinakufanya ukosee zaidi. Kwa hiyo nimekuja kukuambia ya kwamba nakukubali. Tunaelewana mpaka hapo? Tunaelewana mpaka hapo? Actually, kifo cha Yesu kilikuwa sio kwa ajili ya Mungu. Ilikuwa sio kudemonstrate kwa Mungu. Mungu, tulia basi. Yesu kufa, tulia basi. Unaona anakufa huyu, tulia, usimhesabie tena huyu makosa. Mungu alikuwa sikiliza. Alichokuwa anafanya Yesu sio kumhubiria kwamba we are now relax. Tuliza munkari. Alichokuwa anafanya ni kumwambia huyu, God can do anything to get you back home. Bwana asifiwe. Kwa nini? He has never hated you. Welcome home. Kwa huyu anakuja anasema mimi ni njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwangu. Huyu anafanya nini? He is expressing the love of Father to this one. Ili Baba asiyeonekana aonekane ndani ya huyu, asema I see, kumbe Mungu ndivyo ulivyo. Unafungulia wimbo wa Rose Muhando, kumbe ndivyo ulivyo Baba, nilidhani nachanganyikiwa, sina kumbe ndivyo ulivyo. Kwa hiyo the death of Jesus is the demonstration to men that God loved them. Bwana asifiwe. It is not the demonstration of to God that I loved these people. God doesn't want a preaching. It is men that want preaching. Binadamu ndio wanaohitaji mahubiri ya kwamba Mungu anakupenda. Ila Mungu huwezi kumwambia Mungu unajua unapenda wewe. Anasema ni nani aliyemshauri? Hamna aliyemshauri. Mungu ni mshauri anayejishauri mwenyewe. Na ushauri wake ni huu. Nakupenda. Sasa unaelewa kwa nini Yesu amekuja ku demonstrate God's love to us. Ili tunapoona tuseme kumbe Mungu hana vita na sisi. Na hiyo tunaona nini? Ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ndani ya Yesu Kristo Mungu anasema welcome home. Hello? For this is a demonstration of God's love to us. Nataka uone hiyo. Bwana asifiwe. Ukielewa hivi utaelewa huduma ya upatanisho inayofanya kazi. Actually, tunaposema Mungu alikuwa ndani ya Yesu Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake asiwahesabie makosa. Actually, aliyekuwa anawaza kuhesabiwa makosa sio Mungu aliyekuwa anahesabu makosa, ni huyu aliyekuwa anajua I'm not okay, I'm not enough. Bwana asifiwe.
Kwa ni kwamba anamwambia hivi, now by this sacrifice I made you enough. Do not try again. Come back to the rest. Bwana asifiwe. Ndio maana kuwa ndani ya Yesu ni celebration. It is an invitation to the party of love. Hello? Tunaelewana mpaka hapo? Ni invitation to the party of love. So God loved the world. Sasa shida imeandikwa God loved the world. Pale the world pale sio majengo, ni watu. Si ndio eh? For God so loved the world that he gave his only begotten son. Whoever believe. Kwa nini I believe the Son? Because in the Son is where God expressed himself. Hakuna mtu yeyote aliyewahi kumwona Mungu isipokuwa mwana aliyetoka katika kifua cha Baba. Huyo ndiye aliyemfunua. Kwa Yesu akikwambia God loves you. Unajua watu wengi wanaweza wakaamini Yesu ana upendo ila hatuna uhakika na Baba. Si ndio? Kwa hiyo ni kama vile wanasema, unajua mwana ukikutana na Yesu safi sana. Ukikutana na Mungu sasa, kama vile Yesu na ukikutana na mshua. Mshua ni so sana. Na anajaribu kufananisha na mshua wake ambaye alikuwa akichelewa nyumbani, lazima akanyagwe hapa, kiwiliwili kinatikisika huku kinapigwa viboko. Sasa watu wanachukulia kama Mungu ndivyo wanavyofanya na wao. Bwana asifiwe. This is how God works. Kwa hiyo kazi ya Mungu ndani ya nani? Kristo. Alikuwa anafanya kazi gani? Kupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa. Kwa swala la kuhesabu makosa ni la nani? La mtu. Kwa maana ndio maana nuru imekuja, alafu watu wanaikataa nuru. Sio Mungu anawanyima nuru, watu wanaikataa nuru. Ukikataa maana yake umejichagulia direction. Actually ni disobedience. When you die, you have been, umekufa ndani ya nini? Disobedience. Unamlaumu huyu? Yaani nimekuja kwambia mzee, usipite njia hii kuna majambazi. Pita njia hii iko salama sana. Anasema nini bwana, mimi naweza kupambana. Ukapita hapa ukafa. Mnamlaumu huyu. Kwa nini sasa hujanisaidia? Kwa hiyo hakuna mtu atakayehukumiwa kwa mapenzi ya Mungu. Watu watahukumiwa kwa mapenzi yao wenyewe. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini asipotee bali. Mbele yake nasemaje? Kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili hiyo kora sehemu tuanze hivyo. Kwa maana tuseme kwa sauti, tuanze 3:16. Kwa maana jinsi, wajua watu wanakuaga hiyo jinsi, sijui swali kitambaa, wanajuaga hiyo jinsi ila mbele na juu na chini hawajui. Mstari wa 14 unaanzaje? 14 unaanzaje? 3:14. Si una maiki hapo, mbona tupe mateso? Tusome wote kwa pamoja. Ehe. Ngoja, hana budi kuinuliwa. Umejua maana ya kuinuliwa pale? Sio hivi, mwinue Yesu, mwinue, mwinue. Sio maana yake. Pale maana yake msalabani, si ndio eh? Ehe. Sio wewe ndo unamuinua pale, ameshainuliwa, si ndio eh? Kwa maana kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba jangwani, ehe,
Vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa,
maana yake hana budi kufa, si ndio eh? Sawa. Tena kifo cha nini? Ehe, ehe.
ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye.
Awe na uzima wa milele katika, sawa. Ehe.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Ehe. Jinsi hii maana yake in this style of someone dying, si ndio eh? On the cross. Ehe.
hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ehe. Ehe. Huo mstari unaonekana kama uzima wa kitambo kwa watu wengi. Anaweza akausoma kama wa milele, lakini baadaye akiuelezea unakuwa wa kitambo. Ehe, ili awe na uzima wa mstari unaofuata.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Umeona eh? Bali ulimwengu sio uokolewe kwa jitihada zao, katika kwa uokovu unapatikana ndani ya nani? Unaona eh? Mbele yake nasemaje?
Amwaminie yeye hahukumiwi.
Ngoja. Hem, rudia tena.
Amwaminie yeye hahukumiwi.
Hii hukumu imeenda. Hem, sema tena.
Amwaminie yeye hahukumiwi.
Kwa hiyo huyu akiamini hukumu ina amwaminie yeye. Sasa aje mwingine asiyeamini. Ni nani? Ni figure of speech. Sawa. Kwa sasa unakuwa hujaamini, ila baadaye unakuwa umeamini. Mbona kama unaonekana mkorofi kabisa? Ehe. Amwaminie yeye, anaamini nini?
Hahukumiwi.
Ambaye amefanya nini? Kwa ajili ya nini? Ulimwengu wote including hawa, si ndio eh? Lakini amwaminie yeye. Ehe.
Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa.
Ehe. Kwa swala la hukumu ya Mungu kwa asiyeamini iko settled, si ndio eh? Amekwisha. Kwa sababu gani sasa? Hakuliamini jina la mwana pekee wa Okay, jina la Mungu ni nani? Mwana pekee wa Mungu ni nani? Not. Jina liko pale juu. Sasa sijakataa kwamba jina la mwana wa Mungu ni Yesu. Nataka kuelezea maana ya jina sio herufi. Si ndio eh? Ni maelezo yaliyotolewa pale juu. Alifanya haya. Tunaposema mimi siku hizi sitaki kuambatana na Apostle Shemeji, lazima kuna sababu. Kuna kitu jina langu linalo ambalo hulitaki. It is a reputation of what I have done or what I'm doing. Si ndio eh? Kwa hiyo ukisema kuanzia leo mimi na Pastor Yosia, ukisikia Pastor Yosia unasikia kama kuchemka hivi. Ni jina kweli, yale herufi ndio zinasumbua. Eti herufi ya jina lako ndo nikiliona naogopa. Yosia. Yes, herufi hazina shida, character. Si ndio eh? Kwa nini unachagua kuambatana na mtu? Ni kwa sababu jina lake lina herufi nyingi au chache? Si ndio eh? It is character, it is a reputation. Ni mambo aliyofanya, anayofanya au atakayo yafanya. Yako kule juu, kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba jangwani. Kwa sababu ni kupitia hicho kitendo cha Musa kumuinua nyoka wa shaba jangwani kama lugha ya picha, ndio tunachokiona uhalisia wake alipokwenda msalabani. Kwa mitume walipokuwa wanahubiri kwa jina la Yesu, sio kwa jina, sio kwa herufi za hilo jina. Ndio maana I don't nani yule jamaa. Ndio maana wana wa Skewa walitumia pia jina la Yesu, herufi. Si ndio eh? Kwa jina la Yesu anayetajwa na kina Paulo, anayetajwa. Kwa wao walikuwa wanaenda kwenye nini? Mtajo. Lakini kumwamini Yesu, hatuamini katika mtajo wa Yesu. Tunaamini what he has done. Si ndio eh? Tunaiamini kazi. Bwana asifiwe. Kwa actually kuomba kwa jina la Yesu ni kuomba kwa kuamini kazi. Si ndio eh? Hello. Ndio maana nasema hivi, kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Kwa Yesu, semeni Yesu. Yesu mmeokolewa. Ndivyo tunavyohubiri hivyo? Hapana. Kabla hatujasema Yesu tunasemaje? Alikuja, alifanya hivi, alifanya hivi. Kwa jina lake kila aaminie atapata ondoleo la dhambi. Umeelewa eh? Kwa it is a reputation. Ni kazi, ni work aliyoifanya. Kwa hiyo hakuliamini jina la mwana wa Mungu. Mturudie tena mstari huo.
Amwaminie yeye hahukumiwi. Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa.
Okay, ngoja nikwambie. Kati ya huyu, huyu, huyu na huyu, Nani anapanga hukumu? Hawa nisema wahuni, hawa washikaji. Hawa washikaji ndio wanapanga hukumu. Kwa akitaka kuhukumiwa mtu hapa anasemaje? Namwamini, si ndio? Akitaka kutohukumiwa, si ndio? Si ndio? Akitaka kuhukumiwa anasemaje? Simwamini. Muona hukumu ya Mungu inayofanya kazi? Hukumu ya, ndio maana anasema hivi, unajua kuna watu wengine wameshaandikiwa hukumu. Yaani hata upeperuke vipi, utaenda kanisani utapiga mapambio, lakini kwenye wale ambao majina yao, ndio maana ukijitahidi unaanguka kwenye dhambi. Wewe jina lako haliko kwenye kitabu. Unajua wengine tuna predestination. Mungu amepredestine, anasema Mungu anajua walio wake. Okay, kati ya hawa wawili walio wake ni wapi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa kazi hii ilikuwa ni kuwadhihirishia hawa ya kwamba mnapendwa. Pokeeni upendo. The gap is not there. Bwana asifiwe. Warumi 5 mstari wa kwanza wanasemaje? Ili ndugu aende kwa. Warumi 5 mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza. Naomba mwenye mic asome ili irekodiwe.
Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na mwe na amani kwa Mungu.
Ngoja nikwambie. Kwa hiyo Mungu uwe na amani na hawa. Mungu uwe na amani na hawa. Tunamhubiria huyu awe na amani na hawa, au tunawaambie hawa ya kwamba mkihesabiwa haki ipatikanayo sio kwa matendo yenu, jitihada zenu, mwe na amani na nani? Si ndio? Yaani sasa tunaassume sasa kwamba hawajapokea bado. Okay, basi tumwambie huyu aliyekataa, uwe na amani na nani? Na Mungu. Hem, soma tena.
Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na mwe na amani kwa Mungu, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo,
Umerudi pale pale. Twende mbele.
ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi.
Okay, tuachane na dhiki kwanza, tutadili nao huko mbele. Kwa hiyo kumbuka kwenye mlango wa 4 alikuwa anazungumzia habari za Ibrahim na kuhesabiwa haki, si ndio? Kwa Ibrahim yeye alikuwa ameona tumaini la utukufu, si ndio? Bwana asifiwe. Unajua kwa muamini hatuzungumzi tumaini la utukufu, actually tunazungumza utukufu ulioko ndani yake. Bwana asifiwe. Unajua utukufu kwenye Agano la Kale tunapata ile kwamba ni muonekano, si ndio? Lakini huwezi ukaona utukufu wa Mungu kwa kutafuta hivi. Ilikuwa inatufundisha kwamba utukufu wa Mungu unakaa ndani ya mtu. Bwana asifiwe. Ndio maana anasema Kristo ndani yetu tumaini la utukufu. Still anaongea kwa kutumia wazee wa Agano la Kale. Ndio maana Paulo kwenye wa Efeso 1 kuanzia mstari wa 17 anasemaje kwa habari ya utukufu? Kwa sababu kuna watu wanatafuta utukufu. Jamani, tulipoimba utukufu wa Mungu ulishuka. Mlima gani umetokea? Some hapa alafu nikuonyeshe utukufu wa Mungu. Waefeso 1 mstari wa 17. Paulo alipata habari za watu waliompokea Kristo, si ndio? Walioamini Injili. Angalia hapa anavyo describe sasa walichokipokea. Sawa? Anasemaje?
Waefeso 1:17. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Soma 16 kwanza. Tuanze 16.
siachi kutoa shukrani
Aha, rudi 15.
kwa sababu hiyo
Aha. Basi 14.
ndiye aliye arabuni ya urithi wetu.
Basi rudi 13.
Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye
Sawa. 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 Au maana yake anaongea na watu ambao wameipokea Injili. Sinaeleweka eh? Aha.
na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu.
Aha. Tulia kwanza. Kutiwa muhuri na Roho.
Kutiwa muhuri maana yake nini? Wangapi wanajua muhuri kazi yake nini? Ni hali ya kumiliki. Ni kuclose ya kwamba this deal is closed. This is mine. This ownership. Ili Mungu akumiliki alitakiwa kufanya nini? Aweke muhuri. Muhuri alioweka nini? Roho wake ndani yako. Umeona eh? Alo. Alo. Ndio maana kwenye Ufunuo anasema hivi, ukamnunulia Mungu. Wale malaika wanasifu, anasema ni Ufunuo 5:9 eh? Usifunge hapo. Fungua Ufunuo 5:9 bila kufunga hapo. 5:9. Ufunuo 5:9.
Ufunuo 5:9 inasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa.
Ehe. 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 Umeona, ukamnunulia Mungu, si ndio eh? Kwa kila aliyeamini ni mali ya Mungu, si ndio? Sawa. Lakini ununuzi huo ni by the deposit of the Spirit. Yaani the deal is not done until the Spirit. Kwa kila anayeamini Mungu anampa roho wake. Shida ni kwamba mtu akiamini anasema lakini sikii mtetemeko wa Roho Mtakatifu. Mbona kama sisikii akinitikisa? Umeona eh? Tunatafutaga vitu vingi kwenye hisia, ndio maana tunapotea. Wangapi wana Roho Mtakatifu? Wangapi wanahisi saa hizo na Roho Mtakatifu? Wanahisi yani. Yaani, hebu jicheki, unamshika Roho Mtakatifu? Kwanza kusema tu roho maana yake asiyoonekana. Ukitaka uone unaweza ukapata taabu. Bwana asifiwe. Lakini he can manifest by doing. Si ndio eh? Okay. Ukamnunulia Mungu. Sasa twende huko turudi kwenye Arabuni.
Ndiye aliye arabuni ya urithi wetu.
Arabuni ni kama neno Kiingereza unatumia nini? Kwenye ni kama kitu unachokiweka sehemu, deposit. Natumia language ya banking. Inakaribia kama malipo ya awali. Sawa eh? Inakaribia kama malipo ya awali. Lakini unaweza ukalipa awali ukanyang'anywa baadaye. Lakini ni kuonyesha ya kwamba kwa kuweka hivi, ngoja niseme hivi, huyu ameamini eh? Yes, aha, twende kwenye ndoa sasa. Unajua kitamaduni, sio kitamaduni, kulipiwa mahari maana yake umeshaoa. Kidini ndio anasemaga hivi, lakini bado mchungaji hajaidhinisha. Lakini in family level, paid dowry, marriage done. Wewe sio familia ile tena. Si ndivyo inafanyika eh? Sasa ndio hivyo, wewe unalipiwa mahari wiki hii unasikia yani mwe makini bado haijakamilika kabisa. Kwa sababu wachungaji hawajaweka mikono. Na kusema sema yani kimeunganishwa nyumbani, lakini kichunganishwa nyumbani hajaunganisha Bwana mpaka iletwe madhabahuni. Nasema kijinga, madhabahuni. Mpaka kiunganishwe wapi? Alafu ndio inakuwa alichokiunganisha. Washaungana huko nyumbani. Kwa Wamasai ukishapeleka mahari, sasa unaruhusiwa kuja nyumbani. Kumbe tamaduni zote. Sawa. Ni guarantee, nipe tano. Nilikuwa natafuta hiyo lugha. Is a guarantee. Ah! Super now. Is a guarantee. Yaani maana yake hii ngoma usisogelee, ni yangu. Assurance. Kwa ndio maana asiye na roho wake huyo si wake. Umeona eh? Asiye na roho wake huyo si wake. Roho wake unapata lini? Unapoamini. Ndio maana Paulo aliwauliza wale watu, mlipokea roho mlipoamini. Kwa hiyo kuamini ndio inasababisha upate nini? Roho. Kwa Mungu hawezi kusema wewe ni wangu mpaka afanye nini? Deposit.
Kwa sio unakutana na msichana watu baba sasa, wewe ni wangu, wewe ni wangu mama, mabu mabu ma. Pastor hajawahi kusikia huo wimbo kwa hawajui. Mimi nimezimba sana mzee. Nilikuwa nimekariri album nzima yule jamaa. Hiyo la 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 la. Sasa kwa tayari kumefanyika nini? Deposit is guaranteed. Bwana asifiwe. Kwa roho ndio inaitwa nini? Arabuni ya roho. Actually nitaelezea kesho vizuri hiyo hicho tunataka kueleza kwenye arabuni. Hebu soma hapo mbele.
Ndiye aliye arabuni ya urithi wetu.
Sawa.
Ili kuleta ukombozi wa milki yake kuwa sifa ya utukufu wake.
Neno ukombozi pale ni ransom. Something given to buy back. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio inaitwa nini? Ransom, ukombozi. Mstari unaofuata.
Kwa sababu hiyo
Kwa sababu hiyo Paulo anasema hivi, kwa taarifa hizo ambazo nimezipata juu yenu, ya kwamba now you are sealed, si ndio eh? Huyu tena tumwache, si ndio eh? Now you are belong to the household of God, si ndio eh? Now wewe ni mali ya nani? Mungu. Now wewe na Mungu ni peace, mamoja, si ndio eh? No quarrel, no what, uko nyumbani, si ndio? Kwa hiyo, kwa sababu hiyo,
Kwa sababu hiyo mimi nami.
Kwa hiyo anachoelezea, anaelezea alicho na sasa. Wewe naomba uondoke, kwa sababu tunataka tunani, tunataka tukuhubirie ili uelewe. Kwa sababu hiyo,
Kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu, na pendo lenu kwa watakatifu wote.
Sawa, Ngoja. Imani, angalia inavyotokea. Mtu akipokea imani ya Bwana Yesu, angalia, mtu akipokea imani ya Bwana Yesu, tunachoona baada ya hapo ni pendo lake kwa watakatifu. Unajua kwa nini? Kwa sababu inspired by love so that you can love. Sio kama umeelewa hapa. Umeelewa huduma ya upatanisho inapokuja hapo eh? Inspired by this kind of love. Ndio maana akaamini. Kwa ili mtu aamini anahitaji message ya upendo. Akiwa inspired by love, he can love back. Unaelewa eh? Ndio anasema nilipojua habari za imani yenu na pendo lenu kwa watakatifu.
Na siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu.
Sasa angalia maombi anayomwombea Paulo mtu aliyeamini. Umeona maombi yake anayofanya eh? Siache kutoa shukrani kwa ajili yenu.
Nikiwakumbuka katika sala zangu.
Sawa.
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu.
Naomba muone hilo neno, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu. Okay. Naomba nikuulize mwanzo, tangu mwanzo Mungu alizaa nini? Tulipoanza kujifunza. Kabla sijasema utukufu, tulisema hivi, ndio maana kuokoka ni kuzaliwa na Mungu, si ndio eh? Kuzaliwa mara ya pili, si ndio eh? Kilichozaliwa ni utukufu. Na anaitwa utukufu. Prophetic, you know what I'm saying? Kwa hiyo actually utukufu wa Mungu ni huu hapa. Utukufu wa Mungu ni nini? Mwamini kiumbe kipya kilichoko ndani ya Kristo, kwa sababu hii ndio investment aliyofanya Mungu akaipa heshima. Hii ndio alichokinyanyua akaiweka mahali pa juu palipoinuka akakaa ndani yake. Hii ndio anaita nyumba yangu. Hii ndio anaitwa nyumba yangu ya sala, msifanye pango la wanyang'anyi. Hii ndio anaitwa hekalu la Roho wa Mungu ambapo Mungu anakaa ndani. Hizo zote ni nini? Ku upgrade na kuipa hana. Ndio maana ya utukufu. Utukufu sio vitu vinavyong'aa. Utukufu ni heshima, glamorous, powerful, honorable, hadhi, dignity. Naomba nimalizie kwanza. Bwana asifiwe. Hii ni heshima aliyopewa.
Bwana asifiwe. Ni Mungu amefanya kazi kubwa ndani ya ili huyu mtu apatikane. Ndio maana naita nini? Ni investment kubwa ya Mungu ambayo tunaiona ndani ya Yesu Kristo. Si ndio eh? Ili kumpata kiumbe kipya. Ndio maana investment aliyofanya Mungu kuumba mbingu na nchi na dunia na wanyama wakao ndani yake haiwezi kufuka hii. It didn't take death to create wanyama na watu wote, ila kiumbe kipya alimtoa mwanawe wa pekee. Maana yake the best thing you have, if you give all you have to get one thing, hicho kitu ni cha heshima sana. Wewe nikwambie, ndio maana alitoa ule mfano wa mtu aliyeuza shamba lake, akauza, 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 akaenda akanunua kitu hiki kimoja. Hichi ndicho Mungu alichokuwa anakinunua siku zote. Na nataka uanze kujiona Mungu anavyokuona. If God can, tuseme sasa Mungu ana investment kubwa alionayo, akaiuza ili akanunua hiki hapa. Can you imagine how you walk? Sio baba yako ameuza magari akununulie Lamborghini, Ferrari. Investment ya aina hii ndio investment kubwa ya Mungu iliyowahi kufanyika duniani. Ndio maana naita Baba wa utukufu. Maana yake the glory of God is produced na iko ndani ya huyu mtu. Maana yake sasa makao ya Mungu yameshaandaliwa. God lives in this body. Hello. Kwa unaposema mimi ni hekalu la Mungu, usichanganyikiwe. Bwana asifiwe. Kwenye Agano la Kale walipokuwa wanaelezwa mfano wa hekalu, ilikuwa ni kutufundisha kitu ambacho Mungu atakuja kukifanya ndani ya Yesu Kristo, si ndio? Bwana asifiwe. Ndio maana Yesu alikuwa anawaambia nitalibomoa hekalu hili, si ndio? Alafu ndani ya siku 3 nitalijenga. Wakuwa hawakuelewa, wakafikiri anamaanisha jengo lililojengwa kwa miaka 46. Sikiliza. Kwa hiyo nisikilize vizuri. Thamani ya jengo lililojengwa kwa miaka 46 haifanani na thamani ya jengo lililojengwa kwa kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. This one. Maana yake 40 years, 46 years investment into a building called the temple is not worth than 3 days and night of death and resurrection of Jesus Christ just to bring about a new creation. This is the best investment. Maana yake anasema hivi, that one cannot compare. Hata alichokijenga Suleiman is a big failure because the attempt to bring something glamorous to see, bado watu wanasema hivi, yeah, it's good. Hekalu la Suleiman fresh mwanangu, lina dhahabu kila kona, lakini anasema is nothing compared to this one. Bwana asifiwe. Na I'm talking about you, a believer. Tunaelewana? Ndicho ambacho Stefano alisema akamaindika aliposema Mungu hakai kwenye hekalu iliyojengwa kwa mikono ya wanadamu. Maana yake walitakiwa kuelewa ya kwamba Mungu anatufundisha ujumbe ya kwamba he built a temple for himself. Bwana asifiwe. Kwa Musa kwenye Kutoka 25 alipokuwa anatazama akaambiwa hivi, tengeneza hema ya kukutania kwa mfano wa mambo nayoyaona ya mbinguni. Sikiliza, hayo mambo ya mbinguni yalikuwa ndo haya. Walikuwa wanajaribu kuexpress something to come kwa vitu vinavyoonekana. Bwana asifiwe. Kwa anasema what is this so holy? Nini hiki kitakatifu anachokitengeneza Mungu? Anasema no, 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 this one. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa utukufu wa Mungu uko ndani ya hekalu lake. Sawa. Kwa umeshajua nyumba ya Mungu ni nini? Biblia inasema sisi nyumba ya Mungu tumejengwa na kwa mawe yaliyo tumefanywa nani? Unakaja ule mstari? Mawe yaliyo hai. Umeusahau? Hata mimi nimeusahau. Kwa apostle can forget, si ndio eh?
Lakini tumefanyika nyumba ya Mungu, najaribu kurecite, tumejengwa kwa mawe yanayoishi. Anyway, tatafuta kesho nitawapa. Bwana asifiwe. This is what God has done in Christ to produce. Kwa hiyo ukiniambia Mungu anajisikia nini, anajisikiaje vizuri anavyokuona mwamini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaelewana? Ndio maana ni furaha mbinguni mwenye dhambi mmoja akitubu. Hajasema si furaha mbinguni mwanafunzi mmoja aliyemaliza chuo kikuu akipata kazi. Kwa sababu hata mtu ambaye sio mwamini anaweza akamaliza chuo kikuu akapata nini? Kazi. Si ndio eh? Kwa kuna mtu kapata kazi. Hey! Hey! Kuna mtu kapata kazi. Kinachofanya mbingu ifurahi ndio kinachotakiwa kukufanya na wewe ufurahi. Sasa kama ukiona kinachomfanya Mungu afurahi ndio mtu mwenye dhambi mmoja kutubu, maana yake wewe utasababisha hiyo furaha. What do you do? Huduma ya upatanisho. Nitasababisha nini? Vigelegele, shangwe, nderemo na vifijo. By doing what? Kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu inatanuka duniani kwa kuwa na waamini wengi, kwa kuwa na wana wa Mungu wengi. Bwana asifiwe. By the way, unaweza kufikiri Wakristo wengi ni wana wa Mungu, lakini wengi ni watu wa dini. Bwana asifiwe. Maana kama mtu ajui haki ipatikanayo kwa imani, anakuwaje mwana wa Mungu? Mtu yote anayejitahidi kumtafuta Mungu, anayejitahidi kutafuta kuhesabiwa haki, maana yake hana hiyo haki. Unaona? Maana yake hana nini? Hana hiyo haki. Tumeelewana mpaka hapo? Kama hana hiyo haki, anapotafuta atapotea kwenye kutafuta. Anatakiwa kufundishwa kwamba ipo. God has peace with man, receive. Hiyo kureceive ndo kukaa kwenye rest. Ndo kusema I got it. I'm not trying to please God anymore. God is pleased with me. Kwa Mungu hawi impressed na kitu kingine zaidi ya wewe kukubali alichokifanya. Bwana asifiwe. Nataka niendelee. Hebu uliza ile unataka kuuliza. Yeah. Ah, ndio umepata hiyo, watu wote wameenda na kuwa na utungu. Kwa hiyo tunaweza kusema wametenda dhambi na hawana Mungu, si ndio eh? Lakini Mungu anachokifanya, wamehesabiwa haki bure kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kwa kuhesabiwa haki bure, tunarudi kwenye ile kudeposit tena. Kukuhesabia haki maana yake Mungu anakuambia unastahili wewe kuwa makao yangu. Imeeleweka hiyo? Si kuhesabiwa haki si kupewa usichostahili, si ndio? Ni kuambiwa kuwa counted righteous not because of something you have done. Ni decree. Yaani nikisimama tu sasa hivi mimi hapa ni Magufuli. Sawa eh? Assume, naomba Kiswahili kidogo hivi. Assume mimi ndo Magufuli. Najua hana aspiration ya kwenda kwenye politics. Lakini hiyo ni administration nakwambia. Kwa hiyo nikaamka tu Ikulu pale nikasema, Pastor Yosia, I know you are a good pastor. Napiga simu. Lakini nataka uwe mkuu wa mkoa wa Arusha kuanzia leo, hamia ofisini pale. I have declared him regional commissioner. Kesho anaingia kazini, kila mtu anamsikiliza kama ambavyo alitakiwa kumsikiliza mimi. Tumeelewana maana yake? Bwana asifiwe. Kwa akisimama anakuwa mwakilishi wa rais pale. Kwa amemdeclare regional commissioner. Kwa amemdeclare my son whom I am well pleased, just like Christ. Kwa sababu qualification ya yeye kuwa ni huyu. Bwana asifiwe. Kwa akitaka kudraw thamani yake, hataki kuangalia kitu kile chochote, anamwangalia huyu. Kwa kama Mungu anamwambia Yesu Kristo, huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, akisikia anasema yeah.
Kwa nini? Just like Christ. This is the firstborn of the brethren. Bwana asifiwe. Tumeelewana mpaka hapo? Muda wangu umeisha au bado kidogo? Bado dakika ngapi? Ukiuliza unapewa dakika chache, nitakuwa siulizi. Naomba tukae sasa. Alafu nimalizie hapo. Naomba malizie hapo.
Na
Kuna kitu unajenga kwa ajili ya wewe ni nani ndani ya Kristo, eh? Yeah. This is how powerful you are in Christ. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako wewe ni wa thamani sana ndani ya Kristo. Mimi ni wa thamani sana ndani ya Kristo. Hey. That's how far God has gone to get you. Hebu soma mstari unaofuata. 16 Waefeso 1.
Okay. Siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu
Siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu.
nikiwakumbuka katika sala zangu.
Kwa alikuwa anafanya maombi.
Yes.
So kwa kumbuka kwenye sala zangu maana yake haimaanishi hivi. Pastor Yosia. Nimemkumbuka bwana. Huko unasali. Sasa Pastor Yosia rafiki yangu bwana. Nimemkumbuka leo. Hapo maana yake kukumbuka maana yake ni ku do something for him. Actually praying for them. Bwana asifiwe. Mmesikia, nikumbuke kwenye maombi yako. Sio ukiwa kwenye maombi jina lake linapita kichwani kwako. Nimekumbuka mtumishi wa Bwana. It's talking about praying. Na hapo ame describe prayer. Bwana asifiwe.
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Kwa anachohubiri hapo, alichoandika hapo ni kind of prayer aliyokuwa anayaomba. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Kwa actually wanataka wafahamu alichokifanya Kristo, iwe wazi kwao. Bwana asifiwe. Kwa sababu ina maana kubwa sana kufahamu kwao. Bwana asifiwe. Iwe wazi, wawe revealed. Wafike kwenye level ambayo they know that they know.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru.
Kiingereza anasema the eyes of your understanding. Kiswahili kimetumia tu mioyo, unaanza kusema hapo kwenye jugular vein pale kwenye nani artery ndio inakuwa na jicho. It's not talking about that. It's talking about ability to perceive, the eye of understanding. Bwana asifiwe. Kwa ukisikia macho ya moyo, doctor, madaktari mpo? Tukisikia macho ya moyo, he's not talking about cardia. Bwana asifiwe. He's not talking about cardiovascular issues. He's talking about eyes of understanding. Ufahamu.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
Sawa. Sawa. Kwa nataka wajue, ngoja niseme tu kwa kifupi, anachotaka nijue kitu ambacho Mungu amedeposit au amewaridhisha walipompokea Kristo. Alichoweka ndani yao. How much is the riches of God in them? Bwana asifiwe. Kwa Mungu ameweka utajiri ndani yao. Sasa huu utajiri sio hela. Utajiri hapa ni kile alivyo Mungu, the life of God. Bwana asifiwe. Ndio maana mtu anaweza akawa maskini lakini tajiri katika Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu anao uzima wa milele, ana Mungu ndani yake. Kwa sio akasema mbona maandiko yamesema na utajiri wa utukufu wake ndani, actually kuambia what God has put in you in Christ. Kwa maskini anaweza akawa tajiri ndani ya Mungu. Tajiri anaweza akawa tajiri ndani ya Mungu. Lakini mtu anaweza akawa maskini ndani ya Mungu na akawa maskini tuseme nje ya Mungu. Katika Mungu, kama hana Mungu anatoa maskini, yaani maskini kwa sababu hana Mungu. Na unaweza kuwa tajiri kwa sababu una vitu, lakini ukawa maskini katika Mungu kwa sababu huna Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaelewana mpaka hapo? Kwa hapo utajiri unazungumziwa hapa sio mpunga mwanangu. Maana kuna watu wanasema mbona Biblia inasema tutakuwa nini? Utajiri wa utukufu wake. Mungu ninaita utajiri wa utukufu wako. Yaani ukianza kuita maana yake unasema hauna. Utajiri wa utukufu wa Mungu uonekane kwenye mfuko wangu.
Bwana asifiwe. Ukitaka utajiri wa aina hiyo uonekane kwenye M-Pesa, akaunti ya benki yako, fanya kazi. Hello. Lakini utajiri wa Mungu, kazi imeshafanyika. Tofautisha, sawa eh? Bwana asifiwe. Unapotumia masaa 10 kuomba utajiri wa duniani, fedha, mpunga, kwa dola, enda shambani mwanangu kalime. Fungua duka lingine, fungua biashara nyingine. Bwana asifiwe. Huko kwenye kazi ya mikono yako itazaa matunda ya kifedha ambayo ni temporary, kwa sababu sio kitu cha kudumu, si ndio eh? Hiyo unaweza ukamake tu bila tabu, si ndio? Yeah. Lakini sicho kinachozungumziwa hapa, si ndio? Hivi Mungu kukupa yeye ndani yako sio utajiri. God to give himself in you, is that not riches? Is tena ni true riches, eternal. Sababu ni ngoma inayoingia mara moja na kubaki milele. Heri walio maskini wa roho, maana watafanya nini? Watazidishiwa. Bwana asifiwe. Huo ulikuwa ni utabiri kwenye haya mahubiri. Maskini wa roho wanamhitaji nani? Yesu, si ndio eh? When they have, they are rich in the spirit. Kwa habari ya roho yako hujapungukiwa kitu chochote, kwa sababu unaye Mungu 100%. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Actually, ukishakuwa na Mungu ndani yako inakusaidia hata kutafuta utajiri mwingine wa kawaida. Unajua mtu ambaye hana Mungu yuko worried all the time. Yaani bundi akilia usiku, mambo yangu hayaendi tena vizuri kesho. Ila wewe bundi akilia usiku, unaamka kazini unaendelea vizuri kama kawaida. Unaendelea ku make money. Si ndio eh? Uwezi kusema sasa sijui niende kwa mganga yupi sasa. Kweli leo unaamka usiku, asubuhi unakuta watu wamechora sijui nini. Unaenda kufungua duka, unakuta watu wamechora vitu vyeupe njiani. Wanasema ui, leo sidhani kama nitauza. Wanasema ah, upuuzi huu. Unafungua duka unaendelea. Pastor. Watu wanawaza, Apostle, are you serious? Na unajua vitu vingine usirohoishe sana. Haijawahi kukuta wewe. Kwa mfano wewe ukute nyumbani kwako hapo pembeni wamechora chora vile wamewanga usiku wameweka, utaruka. Wameweka na ndulele, wameweka na maji ya nazi na mayai yaliyoandikwa Kiarabu. Unajua wewe. Apostle, usifanye utani ati. Mambo mengine akufikie uone. Nilipokuwa Tanga, nilipoanza kufahamu kidogo juu ya nguvu za Mungu, nilitoka shuleni na wanafunzi, nilikuwa naendesha baiskeli yangu. Michael hayuko hapa, ningemkumbusha. Naendesha baiskeli yangu. I was a teacher by confusion, not by profession. So nikafika sehemu wanafunzi mimi I'm very charming. Sijajifunza kuwa charming na I'm always happy. Wanafunzi wananipigisha story. Tulipofika njia panda, yai, nazi, yai limeandikwa maandishi mekundu ya Kiarabu. Hey, wakatawanyika, wakachora duara. Mimi nikapita katikati, nikachukua, nikacheki ile yai. Imeandikwa Kiarabu. La kuku eh. Nikapiga teke zile nazi, alafu nikarusha. Nikagonga kwenye mti, nikagundua halikuwa visa. Iliniuma sana. Iliniuma sana. Kwa sababu halikuwa visa. Yaani ilikuwa unaona kabisa ule nani, ile njano, tena sikuwa kisasa, kienyeji sio kisasa. Nikasema I lost biggie. I was supposed to do something with, yaani ningeenda tu nyumbani, mama, naomba uoshe yani maandishi mekundu pale. Au ukichemsha tu maandishi yanatoka pale. Ile nazi bahati mbaya walikuwa wamepasua, wangeacha nzima. Wanafunzi wakawa wananifuata mpaka nyumbani. Imani yao ni kwamba mkono wangu utaoza. Eh? Hey. Sasa mimi nikaenda nyumbani, nikazunguka hivi, wanafunzi walikuwa wamejipanga bado nje. Masubiri nini? Mkono, anasema haiwezi kufanya chochote. Alafu nikaona, nyie nendeni kesho tutaonana shuleni. Kesho niko shuleni wanakuja kuangalia, mwalimu anaandikia ule mkono wa kulia. Bwana asifiwe. Lakini it gives you confidence hata kama you are making your money, you are not stressed for nothing. Bwana asifiwe. Tena injili ya kweli inakupa kuridhika.
Kuridhika maana yake haina maana ukikosa hela utafuti kesho. Unasema naona tu maisha yamekuwa magumu, fresh tu. Kuridhika maana yake nikipata fresh, nikikosa nitajua napata kesho. Kwa nini? Mambo ya kiduniani they are not always permanent. So unaendelea kupiga kazi yako, kesho asubuhi unaamka, ukikosa unatafuta tena. Bwana asifiwe. Kwa nini? Hauogopi kusema sasa ngoma inakuaje hii? Kuridhika sio kutokuwa na ambition. Kuridhika ni kutokuwa na movement because of the changes around. Sijui kama umenielewa. Kuridhika maana yake nini? I am not sad when I don't have money and happy when I have. I'm always happy with money or without money. Kwa niki, na ngoja nikwambie, when you are happy you make more money than when you are sad. Kwa sababu you want to go business deal, alafu tayari unaenda ku interview, lakini sasa Mungu nikikosa itakuwaje? Bwana naomba unitetee, nishike mkono wako wa kulia na kushoto. Lakini kama umeridhika, you're not afraid of losing. Ukifika hapo unawapiga lecture. Interview zote nilizoenda nilikuwa nawapiga lecture. Yaani ukienda kwenye interview, yaani mimi naweza kawa nakufundisha wewe. Kwa sababu confidence iko hapa. Nikikosa nitakuwaje? Swali sasa. Sawa, hamna shida. Kwa confused, eh? Sawa. Kwa hiyo unaulizaje yani? Swali, ngoja. Haya ni maelezo. Swali. Ah, yes. They are real. If you want to get miracle money, si unajua kupiga keyboard, eh? Piga professionally and make more money miraculously. Piga vizuri. Sasa ngoja nikwambie kitu. Unajua pesa kuingia kwenye akaunti yako kutoka kwenye benki bila kujua ilipotoka ni money laundering. Ni wizi. Kwa hiyo jamani, mimi siwezi kukuombea wizi. Paulo, maandiko yanasemaje kwa ajili ya kupata hela? Paulo anasema hivi, anazungumza mwenyewe, anasema mimi kwa mikono yangu hivi. Unajua Paulo is better than me in preaching, si ndio? Najifunza kutoka kwake, si ndio? Anasema hivi kwenye Matendo ya Mitume, ngoja sasa tusome kidogo. Maana unajua zamani mimi nilikuwa naamini kwenye miracle money kiasi kwamba nilikuwa mwizi mimi. Nilienda dukani. Nilikuwa na shida kweli. Nikakuta hela zimedondoka. Nikaziokota. Nikalipia vitu pale. Lakini kiukweli kama mimi ni mwana wa Mungu, nitakiwa niseme nimeokota hela, kuna mteja wako adondosha hela hapa. Lakini kwa sababu ya greed ambayo inafundishwa in the name of miracles and miracle money, nikaacha kutembea katika upendo. Wengine wanachokifanya hivi, unaenda kuchange dola 1000, si ndio eh? Alafu mtu anahesabu, anasoma kwenye mashine pale imeandikwa 1000, anaassume ni 10,000, anakuchenjia, anakuongezea hela. Unasema this is a miracle. Miracle money. You know what does that mean? Actually sijamfikiria yule dada aliye kwenye counter au mkaka aliye kwenye counter. Bwana asifiwe. Unajua fedha ni rahisi sana kupata. It requires interactions za kawaida za maisha. Sawa. Alikuwa na Sawa. Mpe mic pastor.
Upo mstari gani jamani wewe mnaojua? Mnautumiaga? Natumia mstari gani? Ila pomwambia kulipa kodi wana ni mahuru, vitu kama hivyo eh?
Ilikuwa ni issue ya kodi, lakini Yesu alichokifanya aliwaambia wakavue samaki.
Yeah.
Alafu yule samaki wa kwanza akawaambia wapanue sehemu za midomo yake, alafu ghafla akatoa shekeli kadhaa, right?
Atatoa hela. Mm-hmm.
Kwa hiyo huu mstari kila kitu ndio maana tunasema lazima kwenye context yake vizuri.
Yeah.
Na kwenye huu mstari kitu ambacho Yesu alikuwa na communicate na kitu ambacho tunaweza tukatumia sisi kwa sasa hivi kwamba let's do miracle money. Kwa mfano sasa hivi tukaanza kuomba miracle nini? Miracle money hapa. Ina maana makanisa yote ni miracle money yanayofanya ibada za miracle money, I'm not against them, lakini they wanatakiwa wasiwe na muda wa sadaka, right? Kwa sababu they can just pray na sadaka zikaapia, so no need of that.
Sadaka ziongezeke kwenye
Kwa kama kuna jengo linatakiwa lijengwe na kanisa, miracle money, kwa sababu you just yeah.
mane.
You went so far. Unaona, inakuwa ni miracle building. So kwa kujibu swali lako vizuri, tunaamini Mungu ni muweza, lakini ni muweza katika mfumo sahihi wa kweli yake na sio nje ya kweli yake.
Sawa. Yeah. Akavue samaki.
Yes, kwa walipotoa wale samaki walitoa vipande viwili, kuna communication tu ambazo Yesu anazifanya na watu wake at that time. Lakini ile pesa Yesu hakuiba popote pale, hatujui ilitoka wapi, lakini haikuibiwa. Kwa lugha nyingine tukimaintain, haikuwa M-Pesa.
Wala ilikuwa M-Pesa. Sasa M-Pesa ina accounting system.
Tukimaintain, maybe Yesu alikuwa anafundisha mfumo wa ATM kabla hujaja ya kutema, labda ndio communication alikuwa anaifanya, lakini tukimaintain consciousness ya miracle money, tutakuwa tunaamka asubuhi na fasting ya kucommand money kuappear kwenye our pocket ambazo hazita appear.
Yeah.
In another way, tutakuwa tunaishi maisha ya kiuni na kiizi, na tukiona Mungu afanyi, tutaanza kuona kwamba Mungu kumbe ni nini? Ni muongo.
Yeah.
Lakini iko system halali ya kimaandiko ya Mungu kutusaidia kwenda kwenye njia sahihi ambayo itatupatia pesa na kipato ambacho ni halali, na tuendelee kumtumikia katika utumishi wa kweli.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Sasa niongezee, pastor ame describe huo mstari ambao unaotumika. Actually ni mstari mmoja tu. Kwa kutaka kutengeneza fundisho, you don't have to use one verse. Si ndio eh? Anasema kwa vinywa kwa mashahidi wawili au watatu jambo neno linafanya nini? Linadhibitika. There is no other place ambayo fedha zilikuja kwa namna hiyo. Si ndio eh? Yet kuna activity iliyofanyika, hazikudondoka. Alienda kufanya nini? Kuvua. Ndio maana nikamwambia go and work, si ndio? Paulo anawaambia viongozi kwa kanisa kwenye Matendo ya Mitume 20, anasema mimi kwa kufanya kazi hivi ameweza kujipatia mahitaji kwa ajili yake na kwa ajili ya wale waliomzunguka, si ndio eh? Alafu anasema kwenye Waefeso 4 mstari wa 28, mwibaji asiibe tena, ni afadhali ya command miracle money, afanye kazi ya mikono yake ili apate kitu cha kumgaia muhitaji. Actually anafundisha work not to get just to get but to give. Maana yake we are beyond selfish. Hatufanyi kazi tuwe na mpunga, no, wa kututosha. Tunafanya ili tuwe na cha kutoa. Hiyo ndio motive ya kwanza ya kazi. Mwana, unaelewana eh? Unajua actually ukiwork unaongeza value, si ndio? Naomba niseme vizuri. Ukiwork unaongeza value pale unapofanya kazi, si ndio? That's the good thing, si ndio? Mwana wa Mungu anaongeza value shuleni kwa kufundisha, si ndio? Mwana wa Mungu anaongeza value sehemu nyingine kwa kuhudumia watu. Anapata nini? Mshiko. Sawa? Akipata huo mshiko, anaongeza value kwa kudemonstrate utajiri wa Mungu ulioko ndani yake ambao ni upendo, kwa kugive to other people. Tumeelewa ninavyokaa eh? Kwa system iko hivyo, na Paulo amedemonstrate namna hiyo kwa uzuri sana. Mstari mwingine ambao unatumika ni ule unaosema na Mungu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake ulio katika Kristo Yesu. Okay. Paulo aliyesema maneno hayo kwenye Wafilipi 4:19, mbele yake juu anashukuru kwa pesa msaada kuja kwa mkono wa nini? Epafrodito, anasema sadaka yenye kibali. Kwa Mungu amesupply kwake kupitia kanisa la Filipi, si ndio eh? Amesupply kwa utajiri wa Mungu uko wapi? Ndani ya muamini. Kwa sababu na utajiri wa Mungu I give. So if God want to supply, he tells me to supply to you. Bwana asifiwe.
Asilimia kubwa Mungu anavyogusa mahitaji yako, anatumia watu wanaokuzunguka kuliko kufanya, ndio kitu Mungu anakifanya.
Yeah. Huo ndio utajiri wa Mungu.
Na tukitumia mfumo mwingine zaidi ya huo, unaweza ukanukuu maandiko kwamba alipokuwa jangwani sijui ilishuka mana, kwa Mungu anaweza akashusha labda hiki na hiki. Kuna incidents ambazo Mungu ana intervene as a miracle kwa mtu kwenye situations ili kumchomoa mtu mahali, lakini hiyo sio doctrine ya kumfundisha mtu yoyote kama ndo mfumo wa maisha, right?
Yeah.
Yaani huwezi ukasababisha idea aendelee kulishwa na kunguru every day, huo ni ujinga, haupo kimaandiko. Ili alisaidika.
By the way, mi kulishwa na kunguru is not a good idea. Huyo mshikaji anakanyaga sehemu chafu sana.
Yes, of course. Kwa hiyo usitengeneze ile doctrine ya maisha. Kwa tunawapoteza watu wengi kwa sababu kile kitu ambacho kimefanyika kwa ajili ya Mungu kumuokoa mtu kwa muda kinafanywa kuwa kama nini?
Yeah.
Kama ndo doctrine ya maisha ya mtu kuendelea kuishi hivyo. Na baadaye mnakuja kugundua kwamba watu wengi wa makanisa ya mfumo huu wanakuwa wamefilisika, wavivu.
Na wanakuwa wavivu.
Lakini unakuta mtu amepata miracle money, amesoma na message, lakini amefilisika na analalamika hana nini? Hana hela. So we are wondering what's going on. Kwa ni muhimu sana tukajifunza kwenye kweli halisi, sawa na mtumishi alivyosema ya kwamba hii sisi tunavyokuwa hivi, naweza nikawa mimi na uhitaji namuomba Mungu akamuinua tu mtu akunisaidia, right?
Yeah.
Tena akanisaidia asinipe hata hela, akanisaidia kupata hata kazi, kwamba mtumishi kuna hii kazi hapa nikalipwa chochote kitu, lakini nimepata kazi, ni Mungu amenipa connection ya kazi.
Yeah.
Hajasema tu pesa tokea wapi? Tokea mfukoni.
Umeelewa operation ya Mungu eh? Ndio maana nimeelezea utajiri wa Mungu kwanza ni ndani ya mwamini, si ndio eh? Kama utajiri wa Mungu ndani ya mwamini, unajua kazi ya ule utajiri, we express by our actions of love. Si ndio eh? Kwa anasema kwa kadri ya utajiri wake katika Kristo, utajiri wake katika utajiri wa Kristo uko wapi? Mbingu ya saba ndani ya nini? Kwa actually anasema hivi, kwa jinsi ambapo mmesupply kwangu, amesema juu yake nina vitu vingi na kuzidi. Si ndivyo Paulo anasema hivyo? Ametoa wapi? Anasema nimepokea. Kwa hiyo ana confess ya kwamba God supplied to me because you have riches of God in you which is love. Bwana asifiwe. Kwa alipopokea aka wow. Kwa ni kama vile anawaambia hivi, and my God shall also supply to you. Kwa anasema mwibaji asibe tena, bali ni afadhali afanye kazi ili aweze kusupply to others, ili wengine waone upendo wa Mungu ulioko ndani yako. Bwana asifiwe. Haumwambii sasa wewe. Okay. Pale anaposema asiyetaka kufanya kazi kula na asile, ilikuwa haiwafundishi waamini uchoyo. Actually ilikuwa inamfundisha yule mvivu asifanye kazi. Maeneo tofauti eh? Hakuna sehemu Paulo amewaambia kama mtu apendi kufanya kazi msimpe chakula. Anamwambia kuna watu kati yenu ambao wanafanya moja mbili tatu hawana mambo yao ya kufanya. Waambie hivi, asiyetaka kufanya kazi kula na asile. Maana yake mtu anayetakiwa kuchomwa na yale maneno ni mimi nayesaidia au ni yule ambaye ni mvivu? Maana yake anatakiwa kujiconsider, anasema da, washikaji, mpaka nimeandikiwa haya maneno. Yaani hiyo barua inaposomwa anatakiwa aseme du, mpaka Paulo kaandika. Na inasomwa mbele ya kanisa. So unajua nyaraka zilikuwa zinasomwaje? Zinasomwa mbele ya kanisa. Alafu anasema da, Paulo, tumepokea barua kwa Paulo bwana. Unasikilizia, da, kuna ngoma itanihusu hapa. Asiyetaka kufanya kazi kula na asile. Nani anatakiwa kuchukua ujumbe pale? Kwa sababu kutoa ni karakta yako, si ndio eh? Huwezi kusema simpi tena yule hapendi kufanya kazi. Ukisikia ujumbe huo, yule asiyependa kufanya kazi, response yake, I must work my dear brothers. Siwezi kula chakula ambacho hakijatokana na jasho langu. Actually, mwamini anatakiwa kujifunza kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu neema ya Mungu ina discipline. Bwana asifiwe. Ina discipline even in our every, ulisema vizuri asubuhi, in everything. Neema ya Mungu inatufundisha nini? Nidhamu. Ndio maana nasema kila kitu kwenye maisha kinahitaji nini? Nidhamu. Tukiwa na, yani neema ya Mungu inatufanya tuwe vizuri kwenye, unajua, sikiliza. If you have God, there is no way you can avoid to be a best worker kazini kwenu. Hata kama wasipokupa degree ya utendaji kazi mzuri, you can. Kwa sababu you always give expression of what you have. Bwana asifiwe. Sio kama naelewa? Naelewa vizuri eh? You give expression of what you have. I have God. Ndio maana kuna sehemu anasema hivi, wale ambao wako chini ya watu wanaitwa mabwana zao, bosses, si ndio? Wawaone ya kwamba wamestahili Kuwaongoza kwenye nafasi hizo, si ndio? Eh? Najaribu kuparaphrase alipokuwa anasema Paulo, wafanye kazi zao kwa moyo kama wanafanya na nani? Kwa Bwana. Maana yake wasifanye kazi zao kwa ulegevu. Tumeelewana namna hiyo? Bwana asifiwe. Yeah. Kwa baada ya kutusumbua mtumishi, naomba nifanyie maombi, naona ni mwaka wangapi nataka nipandishwe cheo. Njia rahisi ya kupandishwa cheo, fanya kazi vizuri. Bwana asifiwe. Sio unaanza kutupa tabu hapa, tunaacha kuomba injili iendelee Tanzania, tunaanza kuomba wanaotaka kupandishwa vyeo. Unless huo unafanywa mizengo kazini. Bwana asifiwe. Ndio tunaweza tukaintervene kidogo hapo. Wewe mwanangu, hebu mwachie yule dogo apandishwe. Lakini what we are speaking actually, the grace of God teaches us to be better in everything. Not to play lazy, no, but to acknowledge the good thing that we have in us and we can spread around. Yaani watu wasio na sababu ya kukwepa kazini. Unajua ukifanya vizuri kazi zako, hata ukienda kuomba ruhusa ya kuja kwenye kambi ni rahisi kupewa. Si ndio eh? Lakini kama siku zote unakimbia kimbia, unatoroka, unachelewa kuja, unawahi kuondoka kazini. Siku naomba anasema hivi, mambo yake yale yale. Najua tu huyu, we, ukiacha kazi anasema hivi, bora ameondoka ule mzigo. No. Bwana asifiwe. You are not like that. You are too much. Simame.